15 to 25.
Alright, tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Nisomee pole pole.
Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuatia katikati ya bahari. Nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake, magari yake ya vita pamoja na wapanda farasi wake. Naam, nitatukuka kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake na wapanda farasi, nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la wana wa Israeli aliondoka akakaa nyuma yao. Na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya wana wa Israeli na Wamisri. Lile wingu likawatia Wamisri giza, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Kwa hiyo makundi hayo mawili, jeshi ya Farao na kundi la wana wa Israeli, hayakukaribiana usiku kucha. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali kutoka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Waisraeli wakapitia katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na pambazuko, Mwenyezi Mungu aliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika lile wingu, lile mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Amen.
Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako kuwa na ujasiri na umwambie awe na nguvu. Kuwa na nguvu na kuwa na ujasiri. Wengine wamenyamaza. Kuwa na nguvu, kuwa na ujasiri ni kichwa cha neno. Basi mahali tumesoma, tunajua vizuri sana historia ya wana wa Israeli. Hawa ni watu ambao walishikwa na njaa kule walikuwa kwao, na kabla ya kuingia Misri walikuwa wanatafuta vyakula. Tunajua hiyo historia jinsi walivyoingia Misri. Na walipoingia pale Misri, tukisema zaidi walikuwa kama watu 70. Hawakuwa watu wengi. Maana walioingia pale ni familia ya Yakobo. Wakizidi sana nimesema labda ni 60 ama ni 70. Na walipoingia pale walikutana na kijana kwa jina Yusufu. Na tunajua katika kujali watu wao aliwapeleka mahali panono paitwapo Gosheni. Bwana apewe sifa. Ilikuwa kusudi gani ya kupeleka wana wa Israeli Gosheni? Ilikuwa kuwalinda ili lugha yao isichanganyike na Wamisri. Ilikuwa kuwaweka desturi zao zisivunjike. Na generation hii ambayo ilitoka Misri ilitoka ikiwa mamia. Walienda wachache, lakini waliotoka pale tunaambiwa walikuwa mamia ya watu kama 600 na zaidi. Na hawa watu kwa miaka zaidi ya 400 walikuwa wanajua Misri ni nyumbani. Misri ni nyumbani. Na ndipo wakati ulipofika kwa ajili ya mateso ya kuchapwa, kukata nyasi, kujenga manyumba, wakaona wamechoka. Walikuwa wanafundishwa mahali walikuwa Gosheni, Mna Mungu wenu ambaye siku moja alisema atawapeleka wapi? Kanani. Na wakamlilia Mungu. Wakamlilia Mungu. Na wakati walimulilia Mungu wakapata msaada. Nataka nikwambie miaka 400 ni miaka mingi sana. Yaani ikawa wewe umezaliwa hapa town, haujawahi fika kwenu ushago, umekaa, umekomaa, umeoa, umepata watoto, unasikia ushago kwetu kulikuwa mahali kunaitwa Simba. Hello? Mahali kulikuwa kunaitwa nini? Lakini we haujafika mahali pale, lakini kwa akili unajua mlitoka wapi? Hao ndio wana wa Israeli. Miaka 400 wako Egypt, Misri. Na sasa muda umefika, Musa ametokea. Amewaambia sasa tunaenda wapi? Kanani. Na Kanani yenyewe hawajawahi sikia hiyo geshagi yao. Haleluya. Walijua tu kwa mawazo, watu wetu walitoka mahali na tuliambiwa kwetu tutakuwa wapi? Kanani. Nataka nikwambie walianza safari ya kwenda Kanani wakiwa na mila zao na desturi zao. Na nataka nikwambie hiyo ilikuwa ni kama ndoto kwao. Maana wakati unaambiwa kwenu kulikuwa shamba na wewe hujakanyaga huko na ni uzao wa kizazi cha pili tatu, inasikika kama ni ndoto ama ni maono ama ni neno tu kama vile linaweza toka kwa kinywa cha nabii kinakwambia, lakini haujui, unaamini lakini hujui. Lakini muda na wakati ulipofika walijipata pale. Kwa sababu gani? Maisha yalipokuwa magumu na wakazidi kuongezeka, kulitokea mtu pale kasema, hawa watu wametuzidi, siku inakuja ambao watatugeuka ndani ya nchi yetu na watatumaliza. Pale kazi sasa ikazidi, mateso ikaanza. Ambia mwenzako ile mateso unayopitia ina kikomo. Yote ambayo yanakuvunja moyo yatapita. Bwana apewe sifa. Na sasa tunapoangalia hawa watu mahali sasa tumesoma, na ndio hapo chapter 15. Ni kusema challenge ya kwanza, walipogandamizwa ili wasiongezeke, neno la Bwana linasema waliendelea kufanya nini? Nataka kukwambia Mkristo mwenzangu, atakayetoboa katika Ukristo wa leo ni yule ambaye atazidi ile tunaita natural disasters. Kuwe na baridi uko ngangari, kuwe na joto uko pale. Kwa sababu gani? Mabaya tu yatatupata. Ecclesiastes akasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa na kuna wakati wa kutupa na wakati wa kufanya nini? Haleluya. Na sasa hapa watu wangu wameondoka licha ya majaribu yote, muda umefika, kama vile unafika wakati wa Ecclesiastes anasema ni wakati wa kutoka. Na pale tunaona walipotoka sasa, wamefika mahali wakiwa na furaha, na bahari nayo basi ni kama aliyewapea ruhusa ya kuondoka aligeuza nia. Katika furaha yao wakafika mahali mbele, neno linasema kulikuwa nini? Hamkusoma. Kulikuwa river. Mbele kulikuwa nini? Na nyuma kulikuwa nini? Nataka sasa tuanze kuchora picha kwa akili zetu. Twende pole pole kwa pamoja. Na upande na upande kulikuwa nini? Milima. Bwana apewe sifa. Na sasa hapa kumbuka, kuna wakongwe, kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna watu wa kila aina. Neno la Bwana linasema waliokuwa nyuma wakaangalia vumbi, wakasema we, wakageuka, wakaanza itana, Musa, Musa, kuna shida iko wapi? Nyuma tumefuatwa, nyuma wanataka kuja kutuchapia hapa na kutumalizia hapa.
Wewe kama ungelikuwa na mtoto analia, unampatia matiti anatupa, hataki kunyonya, kuna kelele sana. Ungelikuwa kijana mwenye nguvu kama hawa kwa mbele, walikuwa wanatambaa kwa zile mili, wajifanye nini? Wajiokoe. Ya ajabu ni kwamba walipokuwa na mateso walikuwa wanaililia Mungu wa Israeli, lakini jangwani waliita Mungu. Uliza mwenzako, unaita nani saa ile shida imeingia? Unaita kazini yako, rafiki yako, yule mtu wenu mnasema sijui yako State House, ndio unapigia kazi, unaita nani? Mwambie itana juu. Haleluya. Itana juu, maana nimesema shida zitakuja. Kuna wakati wa kila jambo. Hawa waliita Musa. Nafikiri katika ile hali wale wazee wana nguvu, wakaangalia, wakajikusanya, we na wewe na wewe, na waza walikuwa elders, cha tukute huyu kijana, hatuna ubaya na wewe Musa, lakini si ni wewe ulitutoa Misri? Pale tulikuwa tumezoea kuchapwa, tulikuwa tumezoea kukata nyasi na mambo yote, lakini tulivumilia. Sasa hapa umetutoa kuja tuangamiziwe hapa, ungelituacha wapi? Huko. Musa naye akaangalia, hawa wazee wengine ni wakubwa hata kushinda baba yangu, si wa rika yangu. Hawa ni wagonjwa, hawa ni watoto, hawa ni viwete. Neno la Bwana linaniambia Musa akasonga kiasi kidogo, akawaacha, akaenda hatua kadhaa, na moyo uliovunjika akaanza na yeye kulia. Haleluya! Nisomee tena verse 15. Usifunge. Akawaambia nini? Musa analia.
Neno la Mungu linasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele.
Wacha hapo. Kuna nini? Nyuma kuna nini? Na hey, we, tuko pamoja sisi? Mbele kuna nini? Nyuma kuna nini? Na upande kuna nini? Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, mlima hauna uhai, umekufa. Ndio vijana walikuwa wanapandilia na wanafanya nini? Wanateremka. Lakini maji iko na uzima. Ni neno la Bwana. Maji ni uzima. Na jeshi liko hai. Tuko na vitu vingapi viko hai hapa? Wacha kulala. Ni vitu vingapi viko hai? Maji iko na uhai na jeshi iko na nini? Na mlima zimefanya nini? Na wameambiwa uende wapi? Mbele kuna nini? Maji yende ikuangamize. Haleluya. Usonge, wacha kunililia, songa mbele. Ambia mwenzako songa mbele. Hata kama kuna shida songa mbele. Wacha kulialia kila siku, songa mbele. Haya, sasa watu wangu hapa ni kusonga mbele. Kilichofuata, kabla sijaingia hapo, wacha nitoke kidogo. Nimepata neema ya kufika nchi za Uarabuni. Na unaposikia hii milima ya mchanga, hii nimesema imekufa, watu wanajaribu kupanda, hata mimi nikajaribu kupanda, usinicheze, nilipanda. Bwana apewe sifa. Lakini kupanda kufika juu nikateleza, na niko juu. Nikakuja na staili nyingine sitaki kusema. Nikajipata wapi? Sasa nilipofika chini nikauliza hawa wote walikuwa wanapanda sasa na wameona vile kumeenda, macho yote iko wapi? Nikajua hapa siamki haraka. Maana kila mtu anafanya nini? Naye bwanangu ya kupanda alikuwa chini anaangalia wanaopanda. Sasa katika kukataa kuamka akajua huyu ameenda. Bwana apewe sifa. Akaja pole pole akaniuliza, uko sawa? Amwambia ndio. Sasa naogopa kuamka haraka, maana nafikiria ni macho ngapi inafanya nini? Inaniangalia kwanza, waende wache kuniangalia. Sasa nawaza hawa watoto wa wana wa Israeli walikuwa wanapandilia hii Poromoka, hakuna nini usaidizi. Wangelipanda wakae huko, jeshi lingekuwa na uwezo wa kuvuta vitu zao na kuwaua. Haleluya! Maana milima imekufa na nyuma kuna vilivyo hai na mbele kulivyo kuna maji yaliyo hai. Musa akaambiwa, weka hii fimbo yako hapa. Maji ikafanya nini? Ikapasuka. Bwana apewe sifa. Nisomee line 20. Soma hiyo line ya 20, 22.
Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto.
Bwana akatengeneza ukuta. Mimi ninaposikia ukuta kama huu, ninajua hii ni protection. Bwana apewe sifa. Wewe shinda huko ukiniita majina na kupigana na niko protected. Maji akatengeneza ukuta. Maji yaliyo hai, Mungu akaifanya kuwa jeshi, maana iko hai, ipigane na jeshi lililokuwa nyuma. Haleluya! Walio hai watapigana na walio hai. Maji yako hai na jeshi liko hai. Mungu akatengeneza maji yapigane na jeshi la Farao. Na ukuta ulipotengenezwa, wana wa Israeli wakapita. Na waza ingelikuwa ni wewe, haya, ungeendanga kudona. Kumbe maji natengenezanga ukuta. Huko ukiweka kamguu moja nyuma na selfie. Na ni nafasi umepewa ya kupita na kutuma hizo tupicha kwako. Wewe washau, hapa ndipo tulipo saa hii Red Sea. Bwana apewe sifa. Ukitumia wale uliacha Misri kuwaonyesha vile unapita katika bahari ya Shamu. Ukipewa nafasi na Mungu, pita kwa haraka. Bwana apewe sifa. Wana wa Farao wakapita, Waisraeli wakapita, wakapewa ile opportunity. Nataka nikwambie na unisikize vizuri. Wewe ambaye unaona kile kilicho mbele yako ndio kinakugandamiza. Unaangalianga bibi yako unaona ni shida. Unaangalia bwanako unaona huyu heri niondoe. Unaangalia watoto unaona hawa ndio shida. Nataka nikuambie, Mungu anaenda kutengeneza kile kinachoonekana kugandamiza na kukifanya ukuta, kusimama kushoto na kusimama kulia, kukupa ulinzi. Lakini utakapotoka pale ujiondokee, utakosa ile nafasi ya ulinzi. Bwana apewe sifa. Ndipo ya kwanza, kama wewe mahali unaishi na wewe labda wewe umegeuka kuwa mwizi na unasema sasa hapa watu hawanipendi, wacha nihame niende Kayole. Haujamaliza shida. We are just transferring a problem to another place. Bwana apewe sifa. Utakuwa tu a thief in Kayole and you left you are a thief in Shauri. Bwana apewe sifa. Ni kusema chochote ambacho kinakugandamiza, chochote ambacho ni kizito maishani mwako, face it head on. Bwana apewe sifa. Maana ni kile Mungu ataenda kutumia kikue ukuta upande wa kushoto. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ungelikuwa ni wewe na umeambiwa uende kwa maji, ungeliingia. Ungerudi nyuma, vita vinakungoja. Upande mauti ya mishale itakupata kwa milima. Lakini mbele kulikuwa na uzima, uzima wa Yesu Kristo. Ndipo nitakwambia, waambie mwenzako, jipe nguvu, wacha kuhamahama. Sitakaa na huyu mtu amekuwa mateso kwangu, na unaendanga kanyumba kengine hapo next, na ungali unachungulia ameenda wapi? Bwana apewe sifa. Anafanya nini? Anatembea na nani? Face it head. Usitoke mahali ulipo. Pigana vita vya ushindi ukiwa mahali ulipo.
Kumeza na kuleta protection. Bwana apewe sifa. Nataka nikuambie maji ni mazuri, lakini maji ni mazuri tu ikiwa kwa kikombe ikingojea kukunywa kama hii naona hapa, na ni mazuri ikiwa kwa chupa ikingoja kukunywa, na ni mazuri wakati unapika ama wakati iko kwa karai ya mashawa ikingoja kufanya nini? Kuoga. Haleluya. Lakini yale maji yanapokuwa mengi inageuka kuwa hatari, inasafishanga mashamba yetu na mimea na inatuachia mashamba bila rutuba. Inabomoanga kule kwa milima maporomoko na inakukuta kwa nyumba. Hakuna kitu maji yakiwa mengi yakizidi hayawezi kufanya. Floods zinaangamiza. Lakini nimesema maji iko na uhai. Pia nimekwambia ya kwamba maji ya uzima ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na unapotazamia yale maji, neno lake anasema mimi ni maji ya uzima. Tunaogopa maji yakiwa mengi. Nimekwambia mahali tunaionea uzuri wa maji, ikizidi hapo ni hatari. Lakini yale maji yaliyokuwa hatari iligeuka kuwa ukuta. Wacha kile ambacho kinaonekana kuwa kitaleta mauti, kiwa kitakutoa katika neno la Mwenyezi Mungu na msimamo wa Mwenyezi Mungu, kigeuke mchana wa leo, kikutengeneze ukuta kushoto na kulia, na kilete protection maishani mwako tangu sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi, bali ni Yesu Kristo. Haleluya, hatuna haki sisi, bali ni neema yake. Haleluya, ni neema.
Haleluya, shangilia neno la Bwana. Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Ili neno linafanana na maisha ambayo tunapitia siku ya leo, lakini Mungu